Washikadau katika sanaa na mashirika mengine walikuwa wameandaa hafla ya kugani mashairi, kutumbuizana na nyimbo na kusimuliana hadithi zilizosheheni elimu ya afya ya kiakili, ikiwa ni njia mojawapo ya kutoa hamasa na kuihimiza jamii kuwapa sikio walio na changamoto, hasa wanaopitia dhulma.
Tumegundua kwamba usanii ni mojawapo ya mbinu ambapo kuleta watu pamoja, na katika kuleta amani ni vizuri pia kuangalia zile changamoto ambazo zinachangia katika jamii. Ukiangalia sasa katika gharama ya maisha imeweza kupanda, vile vile unapata pia katika hali ya kujikimu kimaisha inakuwa ni ngumu. So tunatumia storytelling actually kutuleta tu pamoja na kisha kwamba tumeweza kupata usaidizi.
Shughuli hiyo iliyofanyika katika Little Theatre ilihudhuriwa pia na wanafunzi wa shule za upili, kwani watoto pia wako hatarini ya kuathirika na maradhi hayo kufuatia mazingira ya kinyumbani.
Mara nyingi tunawaacha nyuma, especially watoto huwa hawazungumziwi, ama utapata katika muktadha wa huu masuala ya afya ya kiakili huwa wanaachwa nyuma zaidi. Hata wazazi watapokosana, utapokuwa kuna mtu anapelekwa kwa therapy, mara nyingi atakuwa ni yule mzazi. Mtoto anaachwa ama anaonekana kwamba yeye hakuna vile kwa namna moja ama nyingine ameathirika, lakini wao ndio waathirikaji wakubwa sana. Na hata ukiangalia sisi watu wazima wale ambao tunapitia masuala ya afya ya kiakili, kwa na asilimia kubwa zaidi tuna mambo ambayo yanatuathiri ni yale ambayo tuliyapitia tukiwa wadogo, ndio yale yanatubeba mpaka sasa tunasema tuko na matatizo ya afya ya kiakili.
Wanajamii wameshauriwa kurejesha ujamaa na kuzungumzia wazi masuala ya afya ya akili. Wazazi nao wametakiwa kufuatilia mabadiliko ya tabia za wanao ili kuwaepusha na hatari ya kuathirika na magonjwa ya akili.
We don't get time to be with our children, to nurture them, to mentor them, to talk to them, to see their behavior changing. Because once my child is out there, na tabia zinabadilika, na mimi nimekuwa busy kwa ofisi, sitakuja kujua mama mtoto wangu tabia zake zimebadilika. Na mimi nimemwachia mwalimu majukumu yangu kama mzazi, nimemwachia majukumu yangu kama mama, na nalaumu serikali. Most of the time the parents blame the government. Wanasema watoto wameachiliwa, ila hali ni sisi wazazi tumeachilia watoto wetu.
Mbali na hayo, serikali imetakiwa kuingilia kati swala hili na kutoa huduma za ushauri nasaha.
Shirika letu tunatoa huduma za ushauri nasaha kwa bure. Tunazingatia makundi tatu haswa, ila kuna services nyingine tunafungulia pia kwenye community. Kundi la kwanza tunaangalia ni vijana, na hao tunakutana nao kwa mradi wa telecounseling. Ushauri nasaha tunapigia kwa simu ama kama ni through kwenye chat, kwenye message. Group nyingine ambayo tunaangalia pia ni wale survivors wa dhulma ya kimapenzi ama dhulma ya sexual and gender based violence. Kikundi kingine ambacho tunashughulika nacho haswa ni wale walezi wa watu ambao wana ulemavu.